Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Meneja TTCL atenguliwa kwa kukwepa ziara za viongozi na kupika taarifa. Meneja wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL wa mkoa Kagera Irene Shao ametenguliwa kuanzia Julai 30 mwaka 2021 kwa tuhuma za utumishi wake kusuasua na kukwepa ziara ya viongozi katika eneo lake. Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mhandisi Kundo Mathew amesema pia meneja huyo amekuwa akipika taarifa za mapato na matumizi. Naibu waziri amesema meneja huyo apangiwe majukumu mengine kulingana na wasifu wake kitaaluma, ni anaweza kufanya kazi vizuri kwa sababu majukumu ya sasa hana uwezo nayo. Ni taarifa kutoka mjini Bukoba. Meneja wa TTCL atenguliwa kwa kukwepa ziara viongozi na kupika taarifa. Na taarifa kutoka jijini Mbeya, mikutano ya hadhara ya waziri mkuu wa Tanzania yasimamishwa kuepuka korona. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alipanga kufanya mikutano minne ya hadhara mkoani Mbeya ambayo ingeanza Agosti mosi. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema serikali imefikia hatua ya kufuta mikutano kwa lengo la kuepuka na maambukizi ya COVID-19. Serikali inaendelea na zoezi la kutoa chanjo ya korona kwa hiari ambapo awali ilikiri kuwa wimbi la tatu ni tishio. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Mikutano ya hadhara ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa yasitishwa kuepuka korona. Na taarifa kutoka huko Loliondo, update ya kifo cha babu wa Loliondo kimetokana na nimonia kali. Chanzo cha kifo cha mchungaji Ambikile Mwasapile mwenye umri wa miaka 86 kimetajwa kuwa aliugua nimonia kali ambayo ilimsababisha kupata tatizo la upumuaji na homa. Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Raymond Mangwala amesema kuwa taarifa za awali za madaktari zinaeleza chanzo cha kifo ni nimonia, ambapo kwa takriban siku 5 alikuwa anaumwa na kupata sindano za masaa. Jana asubuhi aliamka vizuri akiendelea na matibabu, lakini majira saa 8 alianza kujisikia vibaya, ndipo alitafutiwa gari kutaka kumpeleka hospitali ya Waso ambayo alitaka kuendelea nayo na matibabu toka hapo nyuma. Hata hivyo wamesema wakiwa na wanampandisha ndani ya gari hiyo alijisikia vibaya zaidi na kuanza kutapika, ndipo walimkimbiza kituo cha afya cha karibu cha Ndigogwido na alifika akiwa tayari amekwisha fariki. Baada ya wasaidizi wa mchungaji Mwasapile walisema kabla ya kuzidiwa na ugonjwa alikuwa akiendelea kutoa tiba ya kikombe chake cha babu kwa wagonjwa kadhaa wakiwemo wa virusi vya korona. Hivi karibuni alizungumza na vyombo vya habari, Mwasapile aliomba kupelekewa wagonjwa wa COVID-19 kupata tiba, kwani hakuna ugonjwa ambao Mungu unamshinda. Ni taarifa kutoka Loliondo. Update za babu wa Loliondo. Kifo cha babu wa Loliondo kimetokana na nimonia kali. Na taarifa kutoka nchini Kenya yapokea msaada wa dozi 410,000 za AstraZeneca. Serikali ya Uingereza imeisaidia Kenya dozi 410,000 ambazo zilitolewa baada ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kutembelea Uingereza. Dozi zilizowasili ni sehemu ya dozi ambazo Rais Kenyatta alizipata katika ziara yake. Kenya inaendelea na kampeni ya kutoa chanjo huku Wizara ya Afya ikikiri kuwa hospitali zinazidiwa na wagonjwa wa COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Kenya yapokea msaada wa dozi za AstraZeneca. Na taarifa kutoka Ikulu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anafanya ziara nchini Rwanda. Rais Samia Suluhu Hassan kesho Agosti 2, 2021 anatarajiwa kuanza ziara ya siku 2 nchini Rwanda kwa mwaliko wa Rais Kagame ili kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na Rwanda. Anatarajia kufanya mazungumzo na Rais Kagame na kusaini hati ya makubaliano kadhaa. Taarifa kutoka Ikulu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaelekea katika ziara nchini Rwanda. Na taarifa kutoka nchini Libya, mtoto wa Gaddafi ataka kuiongoza nchi hiyo. Saifu Ali Islam, mtoto aliyekuwa kiongozi wa Libya Muhammad al-Gaddafi, amesema anataka kurejesha umoja nchini Libya. Ali Islam amesema viongozi wa Libya hawajaleta chochote zaidi ya mateso kwa miaka 10 iliyopita. Ameyazungumza maneno hayo katika mahojiano na gazeti la New York Times ni taarifa kutoka nchini Libya. Mtoto wa Rais Gaddafi ataka kuiongoza Libya. Na katika michezo na burudani, TFF chama cha soka cha Tanzania chazipa adhabu klabu ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Afrika. Chama cha soka cha Tanzania TFF kimeweza kutoa adhabu kali kwa timu ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Afrika. Simba Sports Club wamepewa adhabu yao baada ya kugoma kupita kwenye geti sahihi waliopewa au waliopangiwa wapite katika game yao ya fainali dhidi ya Yanga Afrika, mchezo uliochezwa dabi huko mkoani Kigoma. Simba Sports Club katika adhabu yao ya kwanza ni ya kukaidi au kukataa kupita katika mlango waliopangiwa. Viongozi wa Simba walisema wenyewe watapita geti walilopanga wenyewe. Adhabu ya Simba Sports Club ya pili imekwenda kwa mchezaji wao nguli aliyetokea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika na kusajiliwa msimu wa mwaka 2020-2021 katika timu ya Simba Sports Club. Huyo ni Bernard Morrison. Yeye kwa tukio lake la kuvua bukta baada ya mpira kumalizika ameweza kupewa faini ya shilingi milioni 3. Bernard Morrison kalimwa faini hiyo ya utovu wa nidhamu baada ya kuvua pensi na kubaki akiwa amevaa kichupi. Dar es Salaam Yanga Afrika nako na wenyewe faini zimetembea huko kutoka TFF, huku mchezaji Mukoko Tonombe raia wa Kongo akiipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Midfielder Mukoko Tonombe ameweza naye kupigwa faini baada ya kumpiga kiwiko kile John Rafael Bocco na kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Baada hapo midfielder huyo kutoka katika nchi ya Kongo Mukoko Tonombe aliweza kuomba radhi kwa klabu yake kuwa kosa hilo alilofanya kwa kumfanyia mchezaji wa Simba Sports Club Captain John Rafael Bocco katika game yao ya fainali iliyochezwa huko mkoani Kigoma na Dar es Salaam Yanga Afrika aliweza kupoteza game hiyo. Game kwa Simba Sports Club iliweza kutupiwa kimiani na mchezaji anayetoka katika taifa la Uganda Engineer Tadeo Lwanga aliweza kuusukuma kwa kichwa mpira moja kwa moja ulimshinda kipa wa Dar es Salaam Yanga Afrika Shikalo, na moja kwa moja nyavu za uwanja wa Kigoma huo kuweza kutikisika na moja kwa moja Simba kupata goli moja, goli lililowekwa kimiani na Engineer Tadeo Lwanga. Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Africa tayari wamekwisha tumikia adhabu yao huku wakisubiri msimu wa mwaka 2021 2022. Wako katika wimbi la ukusajili wachezaji mpaka sasa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.